Ni Habari Kwanza.
Nimzungumzie mtu mmoja, muhuni mmoja, mwenda wazimu mmoja anaitwa ndugu Zitto Kabwe. Na ninamzungumza hapa kwa sababu ninaamini hili ni jukwaa la wasomi waliotoka sehemu mbalimbali wanaoweza kwenda kupeleka taarifa ya nini kilichozungumzwa hapa na kwenda kukosoa yale mambo ambayo hayako sawa katika jamii yanapoendelea. Mmeona juzi barua aliyoandika ndugu Zitto Zuberi Kabwe, aliandika katika board of directors wa World Bank akizidi kuomba kwamba mkopo ule usije, lakini alikuwa na hii haja akitoa maneno yake fulani pale kwenye ile barua yake. Sasa wakati nasoma ile barua nikasikitika kweli, nikajiuliza, yeye ni mbunge, hana mtoto katika shule zetu hizi ambazo tunategemea ule mkopo ungekuja ungeweza kwenda katika hizo shule. Amekosa uzalendo kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Amekuwa ni msaliti, amekuwa ni mhaini kwa taifa. Na kwa hili limeturudisha nyuma kiasi fulani wa Tanzania wazalendo na kuona hapana, tuko na mtu asiyekuwa na maslahi mapana ya taifa hili la Tanzania. Lakini kumbukwe, huyu Zitto hajawahi kuwa na ulimi unaozungumza lililo sawa kila wakati. Leo atazungumza hili jema, kesho ataliona lile jema ni baya. Kwa sasa tumwambie tu, tumpe ujumbe tu kwamba anachokifanya sio sawa kwa ajili ya Watanzania. Anachokifanya ni cha kubezwa. Anachokifanya hakina maslahi mapana ya Tanzania. Na mimi nishukuru bunge katika namna ya kuanza kumwazimia na kwa baadhi ya majambo bungeni. Na juzi alizungumza Spika Ndugai, alionyesha na yeye kuguswa na ile jambo lilivyo. Lakini niwaombe tena wabunge wazalendo kumwazimia huyu mpuuzi, kumwazimia huyu mjinga, kumwazimia huyu msaliti, kumwazimia huyu mtu asiyekuwa na maana kwa taifa. Na huyu tunamtemu sisi kama adui wa taifa letu la Tanzania. Hatuwezi kuwa na kiongozi wa kutoka jimbo fulani la Kigoma akataka na watu wake wa Kigoma waweze kunyimwa, kwa sababu ule mkopo ungekuja ungeshuka hadi Kigoma, lakini amenyima fursa za watu wa Kigoma, amenyima fursa kwa ajili ya Watanzania wote. Kwa hiyo tusimwangalie hivi, na niombe vyombo vya dola vinavyohusika na kuwakamata wahaini, vinavyohusika na kuwakamata watu wasaliti, vinavyohusika na kuwakamata watu wanaotaka kutuhujumu kama nchi, vimchukulie sheria, vimchukulie sheria mara moja. CCM oye! Na sisi kama wasomi kwa kauli moja tunasema tumechoshwa na ndugu Zitto Zuberi Kabwe kwa usaliti wake anaofanya. Tukiwa hapa tunasema tutampiga kwa kiasi ya tofauti. Apigwe adui apigwe. Apigwe adui apigwe. Apigwe adui apigwe. Tutampiga kwa kumuonesha anachokifanya sio sahihi. Tutampiga kwa kumuonesha analolifanya ni mhemko wake.